Mzee Laizer huyu kanilea nikiwa ninasoma chuo cha ushirika Moshi. Alikuwa yeye na mdogo wake Ole Sendeka wakiungana na kina Dr. Mwakyembe, marehemu Mzee Sita, walikuwepo wakina Magufuli, wakina Mwandosya, wakina marehemu Mengi. Hao ndio walikuwa, na mimi ndio katoto kadogo nikisogea pale nasikiliza mipango ya wazee. Alafu nikitoka pale kumbe ndio maisha yenyewe ndio haya. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya wazee ambao walinishika mkono tangu nikiwa nasoma chuo. Ni mzee ambaye akiniambia Makonda kaa kimya, na microphone inatupwa chini. Nani sikio anaweza kazidi kichwa nani? Lakini nimesema jambo la kituo cha afya. Na kwa kweli kwa kata hii kuna zahanati na idadi kwa mujibu wa sensa iliyotoka inatupa takwimu za watu 11,000. Ni idadi kubwa. Maana yake na mimi Mheshimiwa Waziri wangu naungana na wananchi, tunaomba kituo cha afya.
Mzee Lekule Laizer kwa historia na kila mmoja wetu ameisikia, amefanya kazi kubwa sana katika jimbo hili. Tumpigie makofi mengi sana. Pongezi za makofi na sifa peke yake hazitoshi. Ninawaelekeza TAMISEMI, ninakuelekeza mkuu wa mkoa kutambua mchango huu wa mzee Laizer kwa kuandaa tuzo maalum na cheti cha sifa za pongezi kwa kazi nzuri ambayo mzee huyu ameifanya kwa taifa hili. Tunakupongeza sana mzee Laizer. Kata hii ina idadi kubwa sana ya wananchi, au uongo jamani? Hapa kuna mambo mbalimbali yanayochangia katika mapato ya taifa letu, ujenzi wa uchumi wa taifa letu ndani ya serikali kwa ujumla. Idadi ya watu zaidi ya 10,000 na wanategemea zahanati ambayo haitoshi kuwasaidia wananchi hawa, au uongo jamani? Sasa ninamuelekeza katibu mkuu. Katibu mkuu ataleta hapa fedha ya kuanzia ujenzi wa kituo cha afya milioni 300. Tunaanza na ujenzi wa kituo cha afya milioni 300. Lakini hapa imezungumzwa changamoto ya barabara. Sasa wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Rais alinikabidhi fedha kwa ajili ya kwenda kukarabati barabara zilizoathiriwa na mafuriko. Na mimi namuelekeza hapa meneja wa TARURA mkoa, nikiondoka hapa mkoa huu wa Arusha ndani ya wiki moja nataka nione taarifa ya ujenzi wa daraja hilo mara moja. Mheshimiwa Rais jana nilimpa taarifa ya daraja hilo kuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi wa Longido. Akanielekeza nilete fedha, pamoja na kwamba fedha yenyewe si nyingi sana aliyonikabidhi, lakini kasema tutaanza na wananchi ambao ni wanyonge wanaoipenda serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia. Na Rais Samia amenielekeza nilete milioni 75 ya ujenzi wa daraja lile. Tumpigie makofi mengi sana Rais Samia. Lakini natambua kwamba kujenga tu daraja peke yake haitoshi, au uongo jamani? Sasa namuelekeza katibu mkuu kwa fedha ya dharura ambayo Rais Samia ametupatia, tutaongeza hapa milioni 50 itakayotumika kukarabati kuanzia kule nilikopita mpaka hapa niliposimama. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia?